Hii ni screenshot ya Kajenjere TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike, comment na kushare. Hii wiki imekuwa na mambo mengi sana, tumekuwa tukimzungumzia Rayvanny kwa nyanja tofauti tofauti. E bana Pimbi, Rayvanny, mimi najua wewe ni mtu wa karibu sana na Rayvanny.
Of course.
Tumeona Rayvanny hii wiki hapa amedondosha chuma kipya kabisa ambacho kwa Tanzania nadhani wasanii sasa hivi yeye ndo msanii wa pili kukimiliki na ni gari ya Rolls Royce. Hiyo ni 0 kilomita if I'm not mistaken.
Yes.
Ameweza kuinunua. Sasa kulingana na hizi tetesi ambazo zilikuwepo, watu walikuwa wanamuona kama Rayvanny amedrop nini. Yaani imekuwaje na amewezaje mpaka kununua gari yenye thamani ya B plus huko na kuendelea? Ukiangalia wasanii wetu wengi wana hizi V8 ambazo zinachezea milioni 200 na kuendelea. Sasa msanii kama Rayvanny na level ambayo yuko amewezaje yani kununua gari yenye thamani kubwa kiasi hicho?
Kwanza tunapaswa kumpongeza kwa kweli kwa sababu nadhani sio Tanzania tu, East Africa ukitafuta msanii anayemiliki Rolls Royce ni wachache sana, hata matajiri ni wachache sana. Kwa hiyo kitendo cha Rayvanny kumiliki gari aina ya Rolls Royce tena ikiwa ni mpya, na mimi nataka nikudodose na niwadodose mashabiki wasiofahamu, ile ni 0 kilomita lakini ni ya mwaka 2025. Kwa hiyo sio mchezo. Inawaka, yani ile gari sio bei yake sio mchezo. Hizi za nyuma ndo zinacheza bilioni 1 plus, lakini hii
Kwa hiyo tukiweka hapa gari ya Mondi na ya Rayvanny, Rayvanny amemkimbiza tajiri yake.
Kwenye bei mpaka kila kitu. Hii ya Rayvanny inaenda bilioni 2 point. So unanielewa? Kwa hiyo kwanza mimi nimpongeze Rayvanny kwa hiyo hatua kubwa sana. Moja ya vitu ambavyo huwa vinamsaidia msanii kunyanyuka na kumtengeneza brand ni pamoja na magari unayotumia, pamoja na mavazi unayovaa kwa msanii, lakini pia nyumba unayoishi, vitu vingi sana ambavyo huwa vinamsaidia msanii sana kunyanyuka. Sasa Rayvanny nadhani amenisaidia pia hata kukata ulimi baadhi ya watu ambao mimi nilikuwa nikimsemea wanakuja kunicriticize. Rayvanny ni moja ya wasanii ambao sasa hivi nchini wanalipwa pesa nyingi sana kwenye show. Ni moja ya wasanii, ukimtoa Diamond Platnumz, anayefuatia ni Rayvanny kulipwa pesa nyingi sana katika show. Sasa hii inatuonyesha kabisa wazi kwamba yeye ndiye msanii ambaye analipwa pesa nyingi, kwa sababu wanamuziki wengine ama wasanii wengine sio kwamba hawataki kutumia hayo magari au sio kwamba hawatamani kununua hayo magari, wanayatamani kununua hayo magari, lakini shida ni kwamba inakuja kwenye uchumi, na kuna mwingine ana uwezo wa kununua hiyo gari, lakini je, akishanunua hiyo gari uchumi wake utabaki vipi? Kwa hiyo wengine wanaogopa kwamba nikinunua hii gari mimi naweza nikanunua hii gari afu uchumi wangu ukayumba, mziki wangu nitaufanyaje? Kwa hiyo wanaishia kubaki na kuwa wapole. Rayvanny mpaka anakuja kununua gari hii ya bilioni 2 point something, sio kitu chepesi. Ndani kwake amebaki na kiasi gani? Inakupa picha kabisa mtu kama Rayvanny kumiliki bilioni 10, bilioni 9, bilioni 8 na kuendelea ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kinawezekana, sababu mtu hawezi kwenda kununua gari ya bilioni 2 plus na muda huo katoka kununua hii gari mpya inaitwa my God, G-Wagon. Ametoka kununua G-Wagon yenye thamani ya milioni 300. Yaani mwezi tu kama umepita au miezi miwili. Mwezi huu Rayvanny amekwenda tena kununua Rolls Royce. Kwa hiyo ukikalkuleti matumizi ya Rayvanny ndani ya miezi hii miwili amekwenda kutumia almost bilioni 3. Huyu mtu aliyetumia bilioni 3 ameingiza shilingi ngapi kwa muda huu mfupi? Kwa hiyo unaweza kaangalia ni mtu ambaye kipato chake ni cha juu sana. Na mimi nataka nikwambie pamoja na watu wasiofahamu ambao wanaendelea kumcriticize Rayvanny, njoo kwenye show ya Zanzibar, Amani Pale Stadium, Rayvanny amelipwa almost milioni 800. Njoo kwenye show ya Sudani, Rayvanny amelipwa almost bilioni 1 point something. Njoo kwenye show aliyoifanya ya Kafu, mashindano ya Chani juzi hapo Benjamin Mkapa Stadium, mimi Rayvanny amenionyesha mpaka mikataba, amelipwa almost bilioni 3 point something. Kafu amemlipa Rayvanny bilioni 3 kufanya show kama ile. So ukikalkuleti huyu msanii amefanya show almost za bilioni 4-5 ndani ya miezi miwili. So uchumi wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kununua gari ya bilioni 2 tena ikiwa na 0 kilomita wala sishangai.
Kumekuwa na maneno mtaani wanasema, oh, Pimbi wewe umekuwa ni mtu wa karibu na unamtetea sana Rayvanny. Wanaulizana yani inawezekanaje yani utuambie kwamba Rayvanny hatoi ngoma sasa hivi kama ambavyo tuliona kipindi cha nyuma alivyokuwa akiachia ngoma. Unataka kusema kwamba lifestyle yake anategemea tu hizo show ambazo anakuwa anazifanya ndio aweze kumudu gharama zake, na ukizingatia maisha ya hawa ma celebrities wetu kidogo yako expensive, sio kama hawa watu wengine. Yeah.
Of course umeuliza swali zuri sana. Nikwambie tu Rayvanny hategemei show tu peke yake. Rayvanny mmoja wa wasanii ambao kwenye digital platform namba zake ni kubwa sana. Na we all know wanamuziki wanapata pesa nyingi sana kupitia hizi digital platform. Boomplay, iTunes, Spotify na kwingine kokote. Wanaingiza pesa nyingi sana. Ukimtoa Diamond Platnumz, Rayvanny anafuatia kwa kuwa na namba nyingi sana kwenye hizo digital platform. Lakini ukiachana na hivyo, Rayvanny ni moja ya wasanii ambao mziki wao unapenya sana international. Yaani nyimbo zake kusikia zinapigwa Marekani, Uingereza, Australia, Denmark, Sweden ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni msanii ambaye tayari ameshajipambanua kwenye soko la duniani. Sio msanii tena ambaye anapambana kwenye soko la Afrika, alishatoka huko. Kwa hiyo ukiangalia hizi ni sosi zote ambazo zinamuingizia fedha nyingi sana amini Rayvanny. Kuna mgahawa ule wa Havana kama unaofahamu, ni mgahawa wa Rayvanny, very expensive kwenda kula pale. Ni sehemu ambayo pia inamuingizia kipato. Ana record label ya Next Level Music iko pale, kurekodi pale sio kitu kidogo. Rayvanny anamiliki pia kampuni ya video production ambayo iko pale ya Next Level, iko pale anamiliki pia. Kwa ukiangalia hizi sources zote ambazo Rayvanny yuko nazo na zingine ambazo mimi na wewe hatuzijui, zinaashiria tosha kwamba kipato cha Rayvanny ni kikubwa sana.
Kuna baadhi ya watu waliniambia, wameniagiza nifikishe ujumbe huu kwako, wameniambia bwana, kwa sababu Pimbi uko karibu na Rayvanny, nenda hebu kamuulize tutegemee project yoyote ama kazi yoyote hivi karibuni kutoka kwa msanii wetu Rayvanny.
Yes, kwanza ameachia Tetema remix akiwa amemshikisha Nora Fatehi na mwanadada mmoja hivi, I think ni Muindia, sijamuelewa vizuri, lakini hiyo ni project ambayo tayari Rayvanny anaiachia leo siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tukae mkao wa kula. Leo anaachia project kubwa na kali, amemshikisha Nora Fatehi na msanii mwingine, ni Tetema version nyingine. Kwa hiyo ni mawe juu ya mawe kwa Vanny Boy.
Tunaona hiyo nyimbo ya Tetema Rayvanny ameshafanya, hii ni remix inaelekea ya tatu sasa. Una maoni gani juu ya hiyo msanii kufanya remix ya nyimbo moja zaidi ya mara mbili mara tatu?
Haya ni majibu tosha kwamba Tetema ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, lakini Tetema ni nyimbo ambayo imekubalika kwa sababu remix hafanyi yeye, watu wanamrequest na kuomba kufanya naye. Kwa hiyo hizi ni dalili tosha kabisa ngoma ya Rayvanny ni ngoma ambayo ni kubwa kwa Tanzania. Mimi ukiniambia ngoma kubwa overall kwa Tanzania tangu wanamuziki wameanza kuimba muziki wa Bongo Flava, hakuna nyimbo kali kama Tetema. Na namna ambavyo wasanii wakubwa wamekuwa wakiiomba kuifanyia remix, huu ni ushahidi tosha kwamba Tetema ni ngoma kubwa. Amekuja Maluma hapa, amelipa billions of money kwa ajili ya kufanya remix ya Tetema, amefanya. Nora Fatehi na huyu mwenzie wamefanya tena version nyingine. Lakini request ambazo Rayvanny yuko nazo kwa watu ambao wanahitaji kufanya remix ya Tetema ni nyingi sana, zingine amezishikilia tu. Kwa hiyo hizi ni dalili tosha kabisa kwamba wimbo wa Tetema na mziki wa Rayvanny ni mkubwa sana na unakubalika.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Tetema ni worldwide music.
Exactly, 100%.
Hiyo ilikuwa ni screenshot ya Kajenjere TV. Ulikuwa na mimi Rising Jenny, pia nilikuwa na Mr Pimbi akitupa fact kadhaa kulingana na mada ambazo tulikuwa nazo. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare.